MCL Digital.
Ni uangalifu unatakiwa, na ndio maana tumetoa maelekezo sasa kivuko kiweze kuegesha hapa mapema. Sasa jambo hili wengine wataliona kama ni kero. Ni afadhali tuwe salama kipindi hiki kivuke tukiwa salama, na vipindi vinavyokuja tuwe hai, tuendelee na shughuli zetu, kuliko kufanya majaribio ambayo hatuna uhakika nayo kwa sababu tu ya kutaka kuridhishana. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumewaelekeza wenzetu sasa kivuko kifike hapa mapema ili watu wafike salama. Hizi ni mitambo, hii ni mashine. Hatuwezi kuwa na uhakika wa 100%. Uhakika tunao, lakini katika mazingira haya lazima tuchukue tahadhari. Hatuwezi kuchezea maisha ya watu, na tutakuwa ni serikali ya ajabu sana. Tunaona kuna changamoto alafu bado tukataka tu kurahisisha mambo. Jawabu zuri hapa la hekima ni kufuata hiyo ratiba inayoanza sasa. Sasa wote tujipange ili kwenda na ratiba hiyo. Hili ni jambo la muda tu, lakini wenzetu wa TEMESA wameleta mainjinia hapo kuona je, ni kitu gani kinaweza kufanyika cha haraka cha kufanya ushukaji na upandaji kwenye kivuko uwe rahisi zaidi na salama. Kwa hiyo wanalifanyia kazi hilo zoezi. Kwa hiyo tuwe na subira, lakini mimi mwenyewe nimekuja ili kushuhudia na nimeona kweli ni changamoto. Na wengine wanasema wazee, swala hili halijawahi kutokea miaka mingi sana, lakini ndio limetokea. Na sisi kama binadamu tumshukuru Mungu kwa baraka ya mvua, tufanye kazi, tulime. Twendeni tukalime jamani. Mungu katupa neema ya mvua. Anatujaribu, anataka kuona hawa watu wana bidii. Twendeni tukalime. Haya mengine serikali inayashughulikia. Lazima tuambizane ukweli, hatuna muujiza wa haraka. Na nyinyi mnayajua maji vizuri zaidi kuliko hata sisi. Lazima wataalamu waumize vichwa na waone kwa uharaka wake nini kinaweza kufanyika. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kutoa ahadi ya uongo eti kesho patakuwa pako hivi. Haiwezekani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nasikia haya maji siku tatu nne zilizopita hayakuwa kina hiki. Kwa hiyo yanaweza kuongezeka. Tuchukue tahadhari. Hebu hata nyumba zetu tuchukue tahadhari. Tumeanza kuona nyumba zingine za tope ni nyumba, lakini sasa zimeloa sana, zimekunywa maji sana kiasi ya kwamba zinaanza kuwa hatari. Tizama hali ya nyumba yako, chukua tahadhari. Tusingependa neema hii ya mvua igeuke tena kuwa balaa la kupoteza maisha ya wenzetu. Kama serikali tusingependa maisha ya mtu hata mmoja yapotee.
Umekuja siku nzuri, ungefika asubuhi ndio kuna changamoto kubwa zaidi. Kuna mawimbi, kuna upepo wa kila aina, lakini pia kuna kiboko hapa, naye anatuvizia kututafuna hapa, na mamba iko hapa. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mlivyofanya kule Musoma na sehemu zingine, hebu mjaribu kutusaidia kwa haraka, kwa sababu kama ulivyosema hizi mvua zitabiriki, zinaweza zikaongezeka au zikapungua. Sasa hiyo yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Je, zikiongezeka tunafanya nini? Tutaendelea kuyaogelea namna hii au kuna njia mbadala ambayo mtatusaidia sisi Watanzania wa Maisome hapa? Lakini jambo jingine mheshimiwa, hapa mvua ni ya kwetu, jua ni la kwetu, hatuna mahali pa kukimbilia. Wananchi wapo hapa wameshinda hapa. Pengine leo ni msamaha wa mvua, tunabda kwa sababu umekuja mheshimiwa, mvua imetuhurumia leo. Tungewania hapa hapa. Hatuna kibanda, hatuna sehemu ya kwenda popote kujisaidia. Hata choo haipo. Sasa kivuko cha serikali kinaishi hivi kweli, mheshimiwa mkuu wa mkoa? Lakini jambo jingine tena nikuombe mheshimiwa mkoa, feri yetu ina ratiba maalum. Haina ratiba, tuna timetable hapa. Hii feri inakuja muda wote wanaotaka wao kufika. Hapo umesema maelezo saa 12. Tega mgongo wiki moja upige simu. Sijui kama itawezekana. Kwa hiyo tunataka tupate ratiba ya usafiri wetu wa chombo chetu. Hatujui ratiba.
Na kile kikosi cha wanyamapori wameshapewa taarifa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na karibuni watakuja hapa kufanya Kazi yao ya kuona ili kusitokee hatari ya viboko na mamba kushika watu. Hilo limeshafika na linashughulikiwa, na nafikiri kufikia kesho watakuwa kwenye eneo hili. La pili lile, nitoe maelekezo kwa TEMESA. Lazima mjenge banda la watu kushukia, kusubiria kivuko, na lazima mjenge huduma za choo. Wala hili sio hiari, ni utaratibu wa kawaida na ni utaratibu wenu, wala sio kwamba hapa tunawaambia jambo jipya. Kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 hapa kuwe na banda la kupumzikia na kuwe na choo. Sasa hili mimi sitaki mjadala. Sehemu ya kusubiria abiria, kila sehemu dunia nzima ukienda utakuta sehemu ya abiria kusubiri kupanda na kushuka. Lakini binadamu wanapokaa sehemu lazima watakamatwa na haja. Sasa ni vitu vya msingi tu hivi. Kwa hiyo TEMESA kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 lazima banda la kusubiria abiria na choo lazima vijengwe, kwa sababu kwanza hawapandi bure hawa. Kwa hiyo hilo tumekubaliana bwana. La tatu uliniambia swala la ratiba. Hebu ratiba, mkuu wa wilaya simamia ratiba. Simamia ratiba ili ieleweke, ili mtu ajue time fulani natoka sehemu fulani, nikifika pale nitakuta kivuko.
Kwa muda huu ambao tulikuwa hatutegemei kwamba majumba yataanguka au tumekaa kwenye mabonde. Enzi hizo tulikuwa tunaona tunakaa mahala pazuri, lakini sasa hivi imekuwa kama bonde. Tunapoangukiwa majumba hatuna sehemu ya kwamba tumetengewa eneo tukakae. Tunabaki wa kuenda tu kukaa kwenye eneo la mtu, na yeye mwenye eneo la mtu wakati mwingine anakuambia hapa ni eneo langu nataka kupalima. Sasa tuishi wapi sisi kama sisi watu kama hao?
Majina. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jukumu la msingi la jamii kusaidia mwanajamii mwenye changamoto. Baadaye serikali ya kijiji, serikali ya kata inafanya tathmini na kuona msaada gani unaweza kutolewa. Serikali imetoa tahadhari muda mrefu sana na mara kwa mara. Serikali inasema hivyo kwa sababu serikali lazima wakati wote itoe maelekezo ya kulinda maisha ya watu wake. Lakini sasa wananchi wakati mwingine tunachukua mambo haya kwa mzaha, kwa kudhani kwamba serikali haitupendi. Hakuna serikali isiyompenda mtu wake, kwa sababu serikali maana haiwezi kuwepo bila kuwepo wananchi. Mheshimiwa Rais wetu anasema kila siku, toeni ujumbe huu. Lakini vile vile ni ukweli ndugu yangu, haiwezekani serikali ikatoa msaada kwa kila anayeangukiwa nyumba, tena huko bondeni. Sio rahisi, haiwezekani. Hakuna serikali ya aina hiyo duniani. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tutoke mapema mabondeni, lakini tujipange na wanajamii tushirikiane. Ndio utamaduni wetu, kuwahifadhi wenzetu wenye changamoto wakati wanajipanga, baada ya muda waweze kurudi kwenye maisha ya kawaida. Sisi tunaweza kuja hapa tukakupa mabati 10. Mabati 10 sio nyumba. Sasa mabati 10 tutakutegemea wewe ujenge kuta, uweke mabati. Lakini haiwezekani serikali ije ikuchimbie msingi, ikufyatulie tofali, ikujengee, ikuwekee na mabati pale pale. Haiwezekani.
Subscribe MCL Digital.